Vizuri? Nimefurahi kuwaona tena. Mara ya mwisho tumeachana pale Chato katika msitu wa Sirari. Awi! Ninafarajia kuwaona tena mkiwa na afya njema. Na kama nilivyotangulia kuwasalimia pale Chato, niliwashukuru kwanza kwa kazi nzuri ambayo mliifanya siku ile ya uzinduzi wa shamba lile tukiwa na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo mlifanya siku ile. Na pili niwapongeze sana kwa kupata ajira. Ninyi mmepata ajira, mmeajiriwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, lakini zaidi nawapongeza kwa kuwa mmejiunga na Jeshi la Uhifadhi. Na tumepata faraja ya kwamba ninyi ni kikosi cha kwanza kuajiriwa chini ya mfumo huu na kwenda kuanza kwa kupata kwanza mafunzo kabla ya kuanza kazi. Ni katika misingi ile ya kuimarisha utendaji kazi wa jeshi letu la uhifadhi. Ninaamini mafunzo mliyopata katika muda wote ambao mmekuwa kwenye mafunzo yamewajenga na yamejenga ile dhana ambayo sisi tunaosimamia taasisi hizi za uhifadhi kwa maana ya TFS, TANAPA, TAWA na Ngorongoro tunapaswa kuisimamia, na ndiyo dhana njema ya Mheshimiwa Rais ya kusimamia rasilimali za misitu, rasilimali za wanyamapori na rasilimali nyuki na mali asili nyingine zote ambazo zinapatikana katika maeneo ambayo tumepewa jukumu la kusimamia. Na maeneo haya sio mengine, ni misitu na mapori yote ambayo inapatikana miti na mimea, misitu na mapori yote ambayo inapatikana bayoanuai mbalimbali za wanyama, wadudu na rasilimali nyingine zote za ambazo Mungu ametujalia katika nchi yetu. Kwa hiyo tuna dhamana kubwa, na ukitazama taasisi hii imejengwa muda mrefu. Kwa historia tu hapa mmejitambulisha wengine kama forest guards na kada nyingine, lakini naomba nikumbushe kabisa kwamba utawala rasmi wa kusimamia misitu katika nchi yetu uliasisiwa mwaka 1899. Mwaka 1899 utawala wakati wa koloni chini ya wakoloni wa Ujerumani wakati huo uliasisi utawala rasmi wa kusimamia misitu, kwa maana mifumo ilianza kujengwa kiserikali kusimamia misitu. Wakaanzisha taasisi waliita idara ya misitu. Lakini wakati huo taasisi Forest Institution ikafanya kazi kwa takriban miaka 20. Baada ya vita ya kwanza ya dunia mwaka 1918 tukatawaliwa na Waingereza, na wenyewe wakaja wakaanzisha idara ya misitu. Idara hii ikafanya kazi kwa kipindi chote cha utawala wa koloni wa Uingereza mpaka tulipata uhuru mwaka 1961. Idara hii ilifanya kazi nyingi sana. Nayo ilikuwa ni kazi ya kutambua maeneo ya misitu, kuwekea utaratibu wa usimamizi kwa maana ya kuyagazeti sasa au kuyatenga kama maeneo ya hifadhi, na maeneo mengine yakaachwa kama ardhi huria, ambazo sasa ndiko maeneo ambako yanapatikana vijiji na taasisi nyingine. Lakini wakati huo sambamba na wakati huo pia kukawa na taasisi inayohusika na wanyamapori, na wenyewe ikawa inafanya kutenga maeneo ya kuhifadhi wanyamapori. Mwaka 1961 tukawa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii ikibeba pia masuala ya kilimo, na idara ile ya misitu ikawekwa ndani yake. Lakini muda mfupi tu baadaye ikabadilishwa jina na kuitwa Idara ya Misitu, Wanyamapori na Kilimo. Idara ile ya misitu ikawa ndani yake. Sasa idara hiyo imekuwa katika vipindi tofauti tofauti, ikiwa katika wizara tofauti tofauti, kafika mahali ikawa chini ya Wizara ya Ardhi na Mazingira, baadaye ikarudi Wizara ya Kilimo, hadi miaka 1979 ilipoanzishwa Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa hiyo pamekuwa na mabadiliko ya kiutawala ya misitu yetu, lakini ikiwa inalenga kuimarisha ustawi wake kwa kipindi chote. Kwa hiyo TFS mnayoiona leo imezaliwa miaka 10 tu iliyopita, ikichukua majukumu mbalimbali ambayo yalikuwa yanatekelezwa na idara ya misitu na nyuki, ambayo sasa imebaki na majukumu ya kusimamia sera katika ndani ya Wizara ya Maliasili na Utalii, na jukumu la kusimamia misitu tukakabidhiwa TFS, tukifanya shughuli zote ambazo ziko za kuendeshaji, shughuli za kila siku za taasisi ya usimamizi wa misitu. Sasa nianza kugusia kada ya walinzi wa misitu, forest guards. Kwa miaka hiyo tangu tulipoanza kusimamia misitu yetu hii katika mifumo rasmi mwaka 1899 nilivyowaambia, walikuwepo maafisa. Wakati huo tunaanza, maafisa waliokuwa wanaitwa maafisa katika kada ya usimamizi walikuwa ni wazungu, kwa sababu mifumo rasmi ya kufundisha au kutoa elimu ya misitu hapa nchini ilikuja kujitokeza mwaka 1939 tulipoanzisha chuo cha misitu Olmotonyi, ndipo tukaanza sasa kufundishana humu ndani, tukaanza kufundishana mambo ya kusimamia misitu, katoa watu mbalimbali wenye certificate, baadaye tukaona wameongeza uwezo wakatoa diploma. Hawa degree hawa walikuja kuanzia hapa. Wakati huo chuo cha Makerere kilipoanza kutoa degree, ndipo walipoanza tukapata kwa mara ya kwanza graduates wa degree ya misitu waliotoka Makerere miaka ya 74. Kwa hiyo bado kazi ni kubwa. Kwa hiyo kipindi kirefu zaidi waliotumika kusimamia misitu hii ni forest guards. Wakati huo, kwa wale ambao mnaweza kuwa na wazazi wenu ambao ni watu wazima kidogo, au mnaweza kupata kumbukumbu za usimamizi, hao ndio waliosimamia misitu wakiwa ni forest guards, ni askari kabisa. Kwa hiyo sekta ya misitu ndiyo sekta ya kwanza kabisa kuwa na wasimamizi wa kada hiyo, kuwa na maaskari wanaosimamia rasilimali au maliasili za nchi yetu. Kwa miaka yote hiyo tangu 1999 walisimamia hao wanaitwa forest guards mpaka tulipofika miaka ya 94, baada ya mabadiliko mbalimbali ya usimamizi shirikishi wa misitu, hilo kundi hilo likaondolewa kwenye mifumo ya ajira rasmi ya serikali, lakini kwa umuhimu wake tukawarudisha tena sasa hivi. Na tunayo bahati kwamba ninyi sasa mnaoajiriwa sasa hivi ndio kundi la kwanza kuajiriwa ikiwa na cheo hicho cha wasimamizi wa misitu, walinzi wa misitu, forest guards, tangu ilipofutwa kada hiyo miaka 27 iliyopita. Kwa hiyo niwapongeze sana wote ambao mmejitambulisha kama forest guards humu ndani, maana ninyi ndio hasa mtakao kuwa msingi wa usimamizi na ulinzi wa rasilimali za misitu. Yaani ninyi ndio msingi pale. So hiyo nyumba ikiwa haina msingi inaanguka. Nyumba hii hapa tuliposimama kwa sababu pana msingi mzuri. Bila hivyo ingeshaanguka hii. Kwa hiyo ninyi ndio msingi. Kwa hiyo nafarijika kabisa kwamba nimepata kikosi madhubuti cha usimamizi na ulinzi wa misitu yetu. Kada nyingine zote sasa ambazo ziko katika taasisi yetu, uwe ni mhasibu, uwe ni dereva, Uwe ni mtu wa manunuzi, ni mtunza kumbukumbu, nyote nyie ni walinzi wa misitu hii. Kwa sababu kwenye kumbukumbu ukikosea kidogo, nyaraka ikapotea, umeshaharibu msitu. Ukifanya kazi yote ya doria akiwa una afisa ambaye sio mwaminifu, umeshapoteza misitu. Kwa hiyo hizi ni kada ambazo zinasaidiana kazi, kila mmoja inamsaidia mwenzie. Kwa hiyo mnatoka hapa kama timu moja, timu moja. Na faida tulionayo sasa hivi ni kwamba kuna mawasiliano na heshima sasa ya kijeshi, na hiyo ndio inayojenga msingi kuona kwamba kuna kama ni layers, basi utaziona hapo kwamba kuna mawasiliano ambayo yamewekwa kwenye utaratibu, na mawasiliano hayo yanalenga kuimarisha nidhamu ambayo ndio tunaitaka katika jeshi, ujasiri, weledi, na ule uthubutu. Haya ndio mambo tunalenga katika jeshi letu. Muwe na uadilifu na uzalendo. Hilo ndio jambo la msingi sana. Uwe na uadilifu na uzalendo, kwamba ujue rasilimali ambayo unaisimamia ni kwa ajili yako kwanza wewe mwenyewe, ni kwa ajili yako na familia, ni kwa ajili yako na nchi yetu, kwa maana watu wote wamekupa dhamana wewe uwasaidie kusimamia rasilimali ile. Yaani nchi hii imeamini kwamba wewe kama forest guard ukipewa jukumu la kusimamia misitu hii itakuwa salama. Na ndio maana wote hatuajiriwi kama forest guards. Lakini nchi yote imeamini kwamba ukiajiriwa kama forest assistant 2 au forest officer 2 au 1 katika kada yote ndani ya TFS, wamekuamini kwamba misitu yao iko salama. Sasa msiwaangushe Watanzania. Awi! Awi! Msiwaangushe Watanzania. Msimwangushe Mheshimiwa Rais. Kwa sababu sisi kama taifa tumempa Mheshimiwa Rais dhamana ya kusimamia rasilimali zote za nchi hii, kuhakikisha maendeleo makubwa ya nchi hii yanapatikana. Sasa maendeleo ya nchi hii yanapatikana katika sekta mbalimbali. Sekta ambayo ni muhimu pia ni hii ya kwetu ya misitu, ambayo sekta hii inatoa mwelekeo wa ukuaji wa sekta nyingine. Si mnafahamu sekta nyingine zinategemea sana misitu. Kama kuna kilimo kinategemea sana wadudu wanaoishi kwenye misitu wafanye uchavushaji wa mazao ili yaweze kuweka mbegu bora na wananchi waweze kuvuna mazao. Sekta ya kilimo inategemea sana maji yanatoka kwenye misitu. Nishati inategemea sana maji yanatoka kwenye misitu. Nishati kwa maana pia misitu yenyewe kutoa kuni na mkaa, kwa maana ya biomass energy inayoendesha maisha kwa kutoa nishati ya kupikia katika nchi yetu kwa zaidi ya familia 92% ya nishati inayotumika nchi yetu inategemea sana misitu. Kwa hiyo misitu yetu ukiacha tu kwamba ni makazi ya wanyama na bioanuwai nyingine mbalimbali, kwa kweli misitu yetu ni afya zetu, misitu yetu ndio uhai wetu. Hewa yote tunayovuta hapa nzuri nzuri, mtambue kwamba inatokana na misitu. Inawezekana katika kusoma kwenu sio wote ambao wamepata fursa ya kujua sayansi zinazozungumza za misitu, faida za mimea na kadhalika. Lakini jambo la kujua kwamba misitu yetu inachangia sana kwenye ustawi wa taifa letu. Afya ya watu inategemea sana misitu. Unapata hewa safi kama hii inategemea misitu. Hata katika kipindi kigumu kama hiki tunachopambana na magonjwa ya kuambukiza, na kwa tumekuwa kwenye vita dhidi ya magonjwa ya kuambukiza kama corona, mimea yetu ndio imekuwa kimbilio, na sehemu kubwa ya mimea hii inapatikana kwenye misitu. Sehemu kubwa ya mimea hii pia tunailima kibiashara, kwa mfano mikaratusi, miarobaini kwa mfano, na mimea mingine kwa sababu ya misitu. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwa namna gani tukiwa hatuna misitu hata afya za Watanzania zinatetereka. Kwa hiyo mna dhamana kubwa. Nishukuru sana serikali kwa kuturuhusu na kutupa kibali cha kuajiri watumishi hawa wapya 82. Ni katika kipindi ambacho serikali inaongeza nguvu katika sekta mbalimbali kwa kupata watumishi wa kutosha. Lakini ikaona pia na sisi wa sekta ya misitu tusikose sehemu ya watumishi Wachache ambao serikali inaweza kuajiri katika mwaka huu wa fedha, ikatupa kibali hicho. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kibali hiki cha kuajiri watumishi hawa 82 ambao naamini kwa kushirikiana pamoja na kutumia teknolojia na vifaa kazi ambavyo tutakuwa navyo tutaweza kusimamia rasilimali za misitu kadiri ambavyo tutajaliwa. Kwa hiyo kila mmoja katika nafasi yake akaifanya kazi yake vizuri. Mmekuwa na walimu wenu katika muda wote wa mafunzo, wamewafundisha mambo mengi. Hatuwezi kusema mambo mengi sana leo tukamaliza, lakini toshe tu kusema kwamba taaluma mliyopata katika maeneo mliyosomea, iwe ni kwenye vyuo, kwenye makambi ya mafunzo, nafahamu wengine wametoka JKT hapa, lakini nimepata pia fursa kwenda kwenye kambi zote za mafunzo ya Jeshi la Uhifadhi. Nimekutana na walimu wazuri, Luteni Kanali Yusuf wa hapa, amewafundisha mambo mengi. Kanali Lukinana naye amekuwa nanyi muda wote. Nimekuwa na Msuva, mnafahamu Msuva? Tutakuwa nao sana hao. Kwa hiyo mtakuwa na afande wenu Msuva huyo, tutakuwa nao sana hao. Kwa hiyo niwatakie heri na niwashukuru wasaidizi wangu wote. Bahati nzuri leo wote wako hapa mmewaona, japo Deputy Commissioner Mbwambo alianza kama kuaga hivi kwamba anastaafu na nini hivyo. Wangapi wanapenda kufanya kazi TFS mpaka wastaafu kama Commissioner Mbwambo? Nyanyua, yaani kila mmoja kama alikuwa amini, turudishe tena, tunyanyue tena. Naona kila mmoja kwa kama vile hata staafu. Na mtu anataka kujistaafisha, maana unaweza kuamua kujistaafisha bila rushwa, unaweza kustaafu na kesho. Yaani kutoka hapa hivi tunaweza tukaagana hapa. Alafu baada ya mwaka mmoja tukashindwa kuthibitisha kazini. Nimeambiwa kuna michakato, yaani kazini sio automatically kwamba sasa wewe umeshaajiriwa, wewe ndio tayari umeshakuwa permanent pensioner. Hata utakapothibitishwa ukifanya makosa katikati kule unatoka. Wako wengi ambao wameanza kama ninyi, lakini bahati mbaya hawakumaliza au kufikia kupata heshima ya kustaafu kazi, wameishia katikati kwa sababu ya matatizo mbalimbali ambayo mengi yanatokana na utendaji au yanakuwa ni sehemu ya utendaji wako. Yaani unafanya makosa mpaka mwenyewe yanakutoa nje. Sasa ninyi kwa bahati mliopewa na heshima hii ambayo amewapa Mheshimiwa Rais ya kuwapa ajira katika kipindi hiki ambacho kimekuwa na kilio cha ajira katika taasisi mbalimbali. Wako wenzenu, simafahamu wenzenu mliowaacha mtaani. Wako wengi ambao hawajapata nafasi hii na wenyewe wanatamani waingie humu. Serikali yetu inafanya kila jitihada, wataingia humu. Lakini nyinyi ambao mmeshatangulia sasa muoneshe kwamba kuna matumaini humu, ili muweze kuishawishi pia serikali iweze tena kuendelea kutoa ajira. Misitu ikiendelea kuwa imara, misitu ikiendelea kuwa vizuri, tukawa na uwezo wa kuitumia fursa yote iliyo katika misitu kuongeza mapato ya serikali, kuongeza mchango wa serikali wa misitu katika maendeleo ya taifa. Kama nilivyosema, kwenye nishati, kwenye kilimo, kwenye mifugo inategemea sana misitu. Afya inategemea sana misitu. Tukiweza kuifanya misitu hii ikatoa mchango wake mkubwa, ni kwamba tutajenga sasa pia wigo mkubwa wa ajira usiokuwa na mashaka katika nchi yetu. Kwa hiyo mkafanya kazi hiyo ya kulinda misitu yetu, kila mmoja kwa nafasi yake, mkaheshimiane. Maana si mkatoka hapa kila mtu akaona sasa nimeshapata kazi hapa, hicho nilikuwa nasubiri, ukaanza kujirusha rusha huko unasherehekea. Ni furaha kupata kazi, kuishi katika kazi ni jambo lingine. Mkaishi hayo, mmeshafundishwa sana muda mrefu na naamini mmeiva vizuri. Na inavyoonekana hapa mmeiva vizuri. Hata Mheshimiwa Rais alipowaona pale Chato siku ile kwa shamba la Silayo, wakati mwingine atahitaji hapo na geuka kama ananisikia. Aliridhishwa kabisa na kazi kubwa ambayo mlifanya. Alikuwa ni bahati mbaya kwamba tupata muda wa kwenda kwenye ratiba nzima na kufanya matukio yote ambayo tulikuwa tumeyapanga siku ile.
Tunaamini Amiri Jeshi Mkuu angefurahi zaidi, lakini kile kidogo ambacho uliweza kuonesha pale, lakini anakuwa anafahamu na kazi ambazo mnafanya. Ndio kama Amiri Jeshi Mkuu taarifa zote anakuwa nazo. Kwa hiyo kile kidogo mlichofanya pale, lakini kilitosha kusema kwamba mmefanya kazi nzuri. Sasa hatupendi tena tufike mahali tuseme huyu aliharibu kazi ni miongoni mwa wale waliosifiwa na Mheshimiwa Rais. Inakuwa mbaya. Yaani msiwe sehemu ya hao watakaoharibu kazi. Kwa hiyo mkienda kwenye kazi mkaishi kwa uadilifu, muwe wazalendo kwa taifa letu, muipende kazi, muipende misitu, muipende miti na muitunze misitu na miti. Tunza wanyamapori, tunza malikale, maana hiyo ndio kazi. Na nimesema mwanzo kwamba tunafanya kazi kama jeshi moja la uhifadhi. Usio kaenda kwenye kazi ambayo unakutana mwenzio wa jeshi anatoka kwenye kikosi kingine cha TANAPA au TAWA au Ngorongoro, wewe ukajitengatenga kwamba mimi natoka TFS. Jeshi ni moja. Sawa? Jeshi ni moja tu la uhifadhi. Kwa hiyo ninyi mko ndani ya jeshi la uhifadhi. Mnakuwa tuko unit ya TFS. Lakini kuna wakati utatolewa hapo, utapelekwa Ngorongoro, utafanya kazi. Kutoka TANAPA utafanya kazi. Muwe tayari kutumika katika kazi hizo. Endelea ushirikiano, mtakutana na wenzenu huko ambao wameshazoea kufanya kazi katika mazingira tofauti tofauti, wataendelea kuwapa shule, kuwapa uzoefu, muwe wepesi wa kusikiliza na kujifunza kuliko kusema na kukimbia. Anayeheri yule anayesikiliza kuliko anayesema. Ndio? Anayeheri yule anayesikiliza kuliko anayesema. Kwa hiyo muwe wasikivu wakati wote. Ndio maana tumefunzwa nidhamu ya kijeshi kwamba ukiambiwa nenda unaenda kwanza. Kwa hiyo unasikiliza, unatekeleza. Mjipange katika haya. Kwa hiyo mwisho ni kushukuru sana wasaidizi wangu wote, Deputy Commissioners Masunga ambaye alianza kuwasalimia, lakini pia aliniwakilisha kwenye kuwakaribisha siku ya mafunzo haya ambayo yamefanyika kwa takribani siku ya 4 sasa. Nishukuru sana Deputy Commissioner Kilongo anayeshughulika na masoko na matumizi ya misitu ambaye imelazimu kuja kujiunga nasi hapa alikuwa Dodoma kwa shughuli nyingine, lakini ikamlazimu kuja haraka kuja kujiunga nasi angalau apate kuwaona na kuwasalimu. Lakini nishukuru Deputy Commissioner Emmanuel ambaye anahusika na masuala ya utawala, rasilimali watu katika taasisi yetu. Taendelea kuinteract na ofisi yake kwa siku mbili hizi wakati mnapangiwa vituo. Lakini nimshukuru pia Deputy Commissioner Mbwambo kwa kazi zake nzuri. Maana anataka kama kutuaga hivi, lakini sitaki kumwaga sasa hivi, tutafanya part nyingine. Kama tutafanya part ya kumwaga itakuwa ni wakati mwingine. Lakini namshukuru kwamba amekuwa msaada mkubwa kwangu, na kama alivyosema you are inspire kwamba katika taasisi hii unaweza kufanya kazi miaka 40. Kuna wengine mna miaka 20 hapa. 22. Ndio? Sasa una miaka kama 40 hapa ndani kufanya kazi. Yaani muda ambao umeshaishi unaishi una muda tena mwingine kama mara mbili au tatu kufanya kazi ndani ya taasisi hii. Kwa muda mzuri eti? TFS ni taasisi kubwa. Hata kufanya kazi miaka 5 tunatosha. Yaani CV yako ni kubwa. Simaanishi kwamba utoke baada ya miaka 5. Kwa inamaanisha kwamba ukiingia kuwa mzee kama mimi nimefanya miaka 5 inakutosha. So ona Deputy Commissioner Mbwambo anasema na wiki mbili, lakini he's very happy to be here, sio? Yaani hizi siku zake zilizobaki hapa za kufanya kazi kama mtumishi kwenye mfumo rasmi wa ajira bado anazifurahia na anazilinda. Sawa jamani? Na nyinyi mjisikie fahari kwamba mna muda mrefu wa kutumikia taasisi hii. Kuna wazee wangu wamestaafu huko, yani wanavyoona tunavyokwenda wanatamani sema, I wish ningekuwa tena kijana alafu nikarudi tena kufanya tena kazi TFS. Kwa hiyo tunawaambia tunashukuru kwamba mmelea vijana wengine nao wamekuja, si ndio? Maana unajua kijana wa sasa ni mzee wa baadaye.
Na mzee wa sasa hivi alikuwa kijana pia siku fulani nyuma, sio? Kwa hiyo tunawashukuru maaskari wetu, kazi ni nzuri, mafunzo mmefanya vizuri, mlifaulu shule vizuri, mmefanya interview mkafaulu vizuri. Leo mko hapa mmepata mafunzo haya ya siku kweli takriban wiki nzima, lakini naona yamefanywa yote dozi ambayo ilikuwa mpate mmeshapata. Sasa leo mtapata barua za kwenda kuripoti kwenye vituo vya kazi. Kila mmoja aende kwenye kituo chake cha kazi kadri mtakavyoelekezwa na idara ya utawala. Mkifika mkaripoti, mtapokelewa, mtapewa maelekezo kadiri watakavyokuwa maelekezo wakubwa zenu katika vituo hivyo. Mwanze kazi kwa uadilifu. Nawatakia la heri na mkawe watumishi wema. Tutakutana katika maeneo ya kazi kadiri ambapo tutapata nafasi ya kuja kuwaona mimi pamoja na wasaidizi wangu kwa nafasi mbalimbali ambazo tutapata kuja kuwatembelea. Awi! Awi!